Juma na siku hatimaye zimesalia saa kumaliza ubishi wa watani wa jadi Simba na Yanga uwanja wa Taifa.
Pamoja na kuwa kila mechi ya Simba wana milioni 10 wachezaji wa Simba, kwa vyovyote nje ya uwanja tulishawamaliza Simba.
Simba nunueni maleso au vitambaa vya kupangusha machozi ya masikitiko kwa kufungwa kesho.
Hattrick ya Marcel Bonaventure yaipaisha maji maji Wanalizombe ikipanda hadi nafasi ya 14.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya pia nguvu. Vile vile sio mimi peke yangu tu, ni kwa uwezo wake na mazoezi nafanya mazoezi binafsi ndio amefanya niweze kufunga magoli ya matatu.
Na katika ligi ya wanawake Tanzania bara, nyavu za JKT Queens zatikiswa kwa mara ya kwanza na Kigoma Sisters licha ya kupata ushindi wa mabao 2-1. Habari za wakati huu na nikualike katika Mshike Mshike Viwanjani, tuangazie mengi ya kimichezo, lakini kama unavyofahamu kesho ndio kesho, asemaye kesho ni mwongo. Tutazama kwa kina kuelekea katika mtanange wa Simba na Yanga. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, tunahisaniwa na maji ya uhai. Karibu sana, tuangazie makala yetu ya Mshike Mshike Viwanjani. Miongoni mwa yale tulionayo kama kawaida, tuanzie na kubwa linalozungumzwa kwa muda sasa pande zote za Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Hili ni kuhusiana na Kariakoo Derby, mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo kesho majira saa 10 jioni utarindima kunako uwanja wa Taifa kupitia AzamSports2, ambapo matangazo ya mchezo huu yatakuwa mbashara kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni, kwa maana ya saa 1 jioni, na kutaarifu hivyo tutaanzia pale saa 1 asubuhi. Tutakuletea matukio, matokeo, mikasa na mengine yoyote kuhusiana na mpambano huu mkubwa ambapo homa yake hupanda zaidi kwa mashabiki wa soka. Mwenzetu Timzo Kalugira leo amezunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kujionea hali halisi, na hii ni taarifa yake.
Wiki nzima hii Mshike Mshike Viwanjani tumekuwa tukikuletea tambo za Simba na Yanga, na leo hali hii inaendelea katika jiji hili la Dar es Salaam, ambapo leo tunapita mitaa ya Temeke kwenye mtaa wa Yombo, na hivi ndivyo hali ambavyo inaonekana, kwani mechi hizi za Simba na Yanga zimekuwa zikitoa fursa kubwa sana za biashara. Magari, pikipiki, daladala, bajaji basi zimekuwa zikifanya kazi ya kufunga bendera na wengine wakienda nazo basi uwanjani. Hapa tunakutana na fundi ambaye yeye ndo kazi yake. Biashara inakwendaje kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga?
Biashara inaenda vizuri, nashukuru, wateja wanapatikana kwa kiasi.
Hii imekuwa ni kila mwaka au ni mwaka huu?
Yaani mimi imekuwa ni mwaka, kila awamu inapotokea mechi ya Simba na Yanga naandaa biashara yangu ya vibendera na wauzia mtaani.
Haya bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba Sports.
Anasema yeye ni Simba Sports Club. Kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu ni kwenda katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Napita na leo hii natamani sana kutembelea katika mitaa ya Feri hapa jijini Dar es Salaam, kule maeneo ya Posta, kuweza kuangalia kule wavuvi wa samaki, wakina mama wanaojishughulisha na biashara, wao nao wamejiandaaje na mchezo huu. Twende pamoja na mimi, usibanduke kwenye Mshike Mshike. Naam, tayari tuko katika maeneo ya feri baharini hapa jijini Dar es Salaam, nikiwa na wadau mbalimbali wa Simba na Yanga kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi.
Mimi ni mshabiki wa Yanga wa kulialia, sio kubahatisha. Na naamini timu yangu kwa sababu tukiangalia historia ya Jumapili hasa tarehe 29, Simba hajawahi kutufunga. Amepata ushindi ni drone.
Mimi naongelea kwa uhalisia wa mechi ya kesho Jumapili. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa sisi Simba tumejipanga, tuko vizuri na tutafanya vizuri, tunaahidi ushindi.
Wanaahidi ushindi. Ninaye mwana hapa shabiki wa Simba. Mchezaji gani unadhani kesho atakupa ushindi kwenye Simba?
Mimi sina mchezaji yeyote, watu wote wachezaji wote ni wangu mimi tu.
Atakayetwanga goli huyo huyo.
Pamoja, wala sina tabu naye yani.
Na imani watu wa Simba kesho tunampiga bila, yani tena bila matatizo. Yani mbili naziona hivi hivi. Kichuya lazima agonge Kichuya.
Na wasikia sikia wanapiga piga kelele, lakini hapa kesho ni mwanzo mwisho tu yani. Tuko na Simba yenyewe hajawahi kufunga mechi hata moja, lakini kesho tunamwanza sisi kumfunga yani kwa mara ya kwanza yani.
Na kama unavyoweza kuona tuko kwenye chombo nini, maisha yanakwenda. Sasa tunatoka baharini tunasogea kule nchi kavu kuweza kusikia wadau nao kule. Wao wenyewe kule wadau wanasemaje?
Yeah.
Wewe ni chama la Yanga naona, sina haja ya kuuliza.
Mimi chama la Yanga.
Kesho mechi vipi?
Kesho tutashinda kama goli 3.
Tumesikia tambo nyingi wiki nzima na hapa feri tumewasikia watu wakiendelea kutamba. Mimi nafunga safari na kwenda kule ambapo tambo zote hizi zitahitimishwa kule. Unadhani ni wapi? Ni katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Biashara inaendelea kama kawaida nje ya uwanja kama ilivyo kila msimu ifikapo mechi za Simba na Yanga. Na hili ndilo lango kuu la uwanja wa Taifa. Ni nini kinaendelea? Ungana na mimi. Unaweza mtazamaji ukahisi hii ni nyumba labda ya Azam TV. Hapana. Hili ni gari la kurusha matangazo ya moja kwa moja mbashara. Na wewe mtazamaji ambaye utofanikiwa basi kufika katika uwanja wa Taifa, hii ndio fursa. Kalipie kingamuzi chako uweze kutuangalia mbashara kupitia AzamSports2. Hakuna chenga, ni wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unalipia kingamuzi na mambo yatakuwa sawa bini sawia. Haya, kule ndipo sasa zile tambo zote ambazo tumesikia wiki nzima zitaenda kumalizwa kule ndani ya kiwanja. Naenda kule uwanjani na uwanja kwa ujumla, watu watakapokaa, tuone mazingira yako vipi. Hali ya uwanja imetulia, watu wakiwa wanamalizia kufanya usafi na kuweka mazingira safi. Na hii ndiyo hali halisi ya kiwanja chenyewe ama pichi, ambapo kabumbu itapigwa na kuhitimisha tambo zote ambazo tumezisikia. Mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, mimi nakuacha na swali. Ni mchezaji gani wa Simba ama Yanga atakuwa wa kwanza kuzitikisa nyavu hizi na kuweza kuwanyanyua mashabiki wake katika viti? Kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Simba na Yanga ni zaidi ya mpambano kwa vile ambavyo mtazamaji tu mwenyewe unaweza ukajionea, lakini matokeo dakika 90 ndio zitaamua nani kati ya Simba ama Yanga. Lakini huko Kibirizi mkoani Kigoma, mashabiki wa Simba na Yanga wameonyesha hisia zao na matumaini makubwa ya kila mmoja wao kutoa alama tatu hapo kesho. Jacob Ruvilo anatupa undani wa hayo.
Hapa ndipo Kibirizi. Eneo hili lina unazi mkubwa wa soka hasa unapotaja Yanga na Simba.
Simba, Simba, Yanga ndo atafungwa. Simba.
Hawa ni baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Yanga wakinunua nyembe. Kisha wakaelekea sokoni kununua mboga za majani. Yote haya ni maandalizi iwapo wataifunga Simba hapo kesho. Kwa upande wa Simba wanasema fedha zipo na wataonyesha hayo baada ya dakika 90.
Kesho tunawafunga na kesho tutapa kile ambacho sisi tunacho ambacho tunapanga kuandalia.
Fahamu kuwa utamaduni wa eneo hili, anayefungwa hunyolewa vipara na kulishwa chakula.
Yaani kesho nimelala nimeota ni magoli haya kwa wastani.
matatu Kwa nini unafikiria magoli matatu?
Sisi Simba tuko vizuri. Yanga watoto. Yanga cha mtoto. Kweli kabisa.
Watu wa Simba kesho atakuwa wako magumu. Mfunga magoli namba 9 iko safi.
Simba nafungwa. Simba nafungwa.
Muda huu majigambo yamehamia katika kijiwe hiki maarufu.
Kesho watu wa Yanga watajuta, nakwambia kesho. Kocha wao mpya wa Yanga tunakocha kwa magoli matatu na mwenyekiti tunamvika jezi la Simba kesho.
Na si bado ule kocha hajasaini. Mimi naamini mechi ya kesho itakuwa ni mwisho wa mkataba wake.
Wewe wa kesho mtatambaa, sio kutembea, mtatambaa. Tena mtatambalia mikono sio miguu. Nina uhakika huo. Kwa sababu amekuja kwa mfumo mzuri tu na atafanya kazi vizuri kwa niaba apate kandarasi pale nchini ndani ya timu ya Yanga.
Kama kawaida Okwi atakuwa na moja, Kichuya moja, John Bocco vile vile naye atakuwa na moja. Zinawatosha tu.
Asili ya mnyama aina yoyote hujificha majani. Kwa tunavyojua kwamba asili ya yule mnyama kama simba, tutakuwa tumemficha sisi majani yetu ambayo ni ya kijani.
Pamoja na kuwa kila mechi ya Simba wana milioni 10 wachezaji wa Simba. Kwa vyovyote nje ya uwanja tulishawamaliza Simba.
Ni Barcelona na Simba.
Ndio timu ambazo hazijapoteza mchezo.
Ya Boko na Okwi ukiwagusia hao unasababisha Yanga washike mpira kwa pani.
Kinachofanyika ni majigambo kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Mna mashaka, ndio maana hamtaki kufanya maandalizi mapema kama ilivyo Yanga.
Hatuna sababu ya mbwembwe kwa sababu tuna uhakika ushindi upo. Yaani tunachokiomba hasa waamuzi uwanjani wachezeshe kwa kufata sheria 17 za mchezo.
Mmeanza maandalizi mapema kuwalisha chakula Simba mkiamini kwamba mtawafunga. Nini kinawapa kiburi hasa?
Tuna uhakika na mechi hiyo. Kwanza kikosi chetu kinatupa hamasa ya kufanya maandalizi ya namna hiyo, na sisi tumeshaandaa, tumemwambia muuza kahawa aandae majiko ya kutosha. Kesho kahawa, wapenzi wa Simba watakunywa ndoo kama 6 za kahawa.
Sisi kwa Yanga ni kwamba mechi ya awali tulitoa nao draw, lakini sasa hivi maandalizi yaliyopo ni kuifunga Yanga magoli mengi tu. Klabu yetu sasa hivi iko vizuri, na sasa hivi tunachokiangalia sisi tunaangalia kimataifa zaidi.
Hao wanasema walikuwa wanajiandaa kimataifa zaidi, lakini hawakufika hata raundi ya pili, maskini ya Mungu.
Simba nunueni maleso au vitambaa vya kupangusha machozi ya masikitiko kwa kufungwa kesho.
Ndugu mtangazaji, ni kwamba haya ni majigambo tu wa Yanga kwamba wanajigamba kwa ile, lakini sisi tuko vizuri sana.
Na taarifa kwamba Tambo yupo uwanjani na lazima huwa
Yule ni mgonjwa, yule ni mgonjwa, ameshaumia yule, tulishamaliza. Kwa mechi ya kesho tunauhakika kuwafunga Simba goli 2 tu. Chirwa atafunga goli 1, Ajibu atafunga goli 1. Kwa hiyo wa matopeni wabaki wa matopeni, wa kimataifa waendelee kupanda ndege tu moja kwa moja.
Basi kwa heri. Usisahau ule utamaduni wao wa kunyoana nywele kwa maana ya kubaki vipara, ndio hitimisho la furaha yao pale ambapo dakika 90 kati ya mechi hizi inapokuwa imekamilika.
Naam, ni Jacob Ruvilo huyo akiwa maeneo ya Kibirizi mkoani Kigoma. Na haya yote ni kuhusiana na tambo za mashabiki wa Simba na Yanga. Mpambano ni hapo kesho. AzamSports2 itakuwa mbashara kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni kuletea matangazo hayo yote kwa ujumla. Nitarejea muda mchache ujao.
Kualike kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie uhondo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo Manungu Complex Azam FC imefanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya wenyeji wao Mtibwa Sugar kufuatia ushindi wa goli 1-0. Shaban Idi Chilunda amehakikisha Azam FC inarejea Chamazi Complex na furaha wakilipa kisasi cha safari yao ya kwenye Azam Sports Federation Cup msimu huu kukatishwa na wakatamio hao. Kwa matokeo hayo Azam FC inapanda hadi nafasi ya pili kunako msimamo wa VPL na kuwashusha mabingwa watetezi Yanga kwa tofauti ya alama moja pekee. Naam, tuangazie mengineyo. Majimaji FC imepanda hadi nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuifunga Ruvu Shooting magoli 3-0. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Naam, mzunguko wa 26 hapa mchezo umemalizika kwa Majimaji kuibuka na ushindi mkubwa ambao hujawahi kutokea kwa msimu huu hapa. Marcelo siku ya leo ameifungia Majimaji magoli 3 kwa
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya pia nguvu. Vile vile sio mimi peke yangu tu, ni kwa uwezo wake na mazoezi nayofanya mazoezi binafsi ndio amefanya niweze kufunga magoli haya matatu.
Kawaida ya mpira leo leo au kesho sisi, yaani ni kawaida hiyo, ni neno kawaida tu la kupapasa, lakini mpira ni ule ule, mpira unaweza ukaotea watu.
Kocha wa Ruvu Shooting amezitupia lawama kwa wachezaji wake kwa kushindwa kufuata kile kilichoelezwa kuwa ni maelekezo yake.
Unajua tumefunga goli la kwanza, tumerejesha. Kwa bahati mbaya wachezaji wangu wakapata wakarelax, wakasahau kama mechi bado ina muda mwingine. Tukafunga magoli mawili haraka haraka, ndio akaamua mchezo. Tumefanya uzembe, wenzetu Majimaji wametumia uzembe, wamepata magoli matatu.
Jitihada tu za wachezaji hiyo, wanajua kabisa kama position yetu sio nzuri na tunahitaji kila mchezo kushinda. Toka tulipoenda kanda ya Ziwa wamejaribu kufanya kazi yao, tumepata pointi 4. Tumekuja hapa wenyewe tumepanga kabisa kwamba ikiwezekana kwamba mechi zote za mbele tuwe tunashinda ili tuweze kubaki kwenye daraja, kwa sababu tukipoteza mchezo mmoja tunakuwa kwenye mashaka. Kwa hiyo commitment tunayofanya tupate ushindi leo.
Mchezo huu uliohudhuriwa na mashabiki na wadau mbalimbali wakiongozwa na mkuu wa wilaya hii ya Songea Amando Mgema, ambaye amesema pamoja na Majimaji kushinda mchezo huu kwa ushindi mkubwa, bado safari yao ni ndefu.
Hatujafika mwisho wa safari. Leo tuko nafasi ya tatu kutoka chini, lakini tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ili tuweze kushinda angalau mechi tatu.
Nayo Stand United chama la wana imelazimishwa suluhu ya bila kufungana na Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu uliopigwa kunako uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Taarifa zaidi na mwenzetu Steven Wang'anyi.
Katika mchezo huo uliopigwa leo na kutanguliwa na mvua, Stand United wakiwa wenyeji, timu zote zilipambana kutafuta goli katika dakika zote za mchezo, lakini mambo yalikuwa magumu kutokana na kazi nzuri iliyokuwa ikifanywa na magolikipa na mabeki, pamoja na timu zote mbili kufanya mabadiliko ya wachezaji ili kutia nguvu katika kipindi cha pili cha mchezo, lakini sio Stand United wala Kagera Sugar aliyeliona lango la mwenzake hadi dakika 90 zinakamilika.
Kikubwa sasa hivi unajua ni kupata point. Umeona, ukienda ugenini ushinde aidha au upate pointi moja. Umeona, kwa sababu ukipata pointi moja basi unakusanya kwenye nani yako. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru tumepata leo pointi moja, kwa hiyo tunajipanga mechi na Mbeya City.
Tutajipanga, tutafanya masahisho yaliyojitokeza leo kwa sababu tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, hatujaweza kufunga. Tutafanyia masahisho. Mimi nadhani next game tutafanya vizuri na tutashinda mchezo unaofuata dhidi ya Azam.
Lakini je, ni yapi maoni ya mashabiki wa chama la wana baada ya timu yao kushindwa kuutumia vyema uwanja wa nyumbani?
Kifupi, matokeo haya yametuumiza kiasi chake, kwa sababu dhumuni kubwa la wanashinyanga na wanastendi wapenzi ni kwamba hii mechi leo tuweze kushinda ili tuweze kujiweka sehemu nzuri kabisa, lakini sio mbaya kwa sababu tuna mechi mbili tumecheza.
Matokeo ya leo sio mabaya sana. Penye mapungufu kocha atafanya marekebisho. Game haikuwa mbaya.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2017-2018, timu hizi zimetengeneza historia ya pekee ya bila kufungana, ambapo raundi ya kwanza ya ligi katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Kaitaba mjini Kagera, Kagera Sugar waligawana pointi 1-1 bila kufungana na Stand United. Steven Wang'anyi, Mshikemshike Viwanjani, Shinyanga.
Tuangazie ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara ambapo licha ya kuambulia kipigo cha 2-1 wakiwa nyumbani, Sisters FC ya Kigoma maarufu kama Kigoma Sisters imevunja mwiko wa JKT Queens wa kutoruhusu goli katika mechi yoyote tangu kuanza kwa hatua ya 8 kunako ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. JKT Queens ambao ndio vinara wa ligi hiyo mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote, na kabla ya mchezo wa leo kikosi hicho hakikuruhusu nyavu zake kutikiswa na mchezaji yoyote. Rasmi Kigoma Sisters imefuta rekodi hiyo. Lakini zaidi Jacob Ruvilo na maelezo.
Sisters FC ilikuwa ya kwanza kupata goli kipindi cha pili kabla JKT Queens kuja juu na kusawazisha na hatimaye kuongeza goli la pili katika kipindi hicho ambayo imeifanya kuibuka mshindi hii leo. Hii ina maana kwamba JKT Queens wanaendeleza ubabe kwa timu za ligi kuu ya wanawake nchini, ikiendelea kutesa kwa namna unavyoona, na tayari Kigoma Sisters FC wanapoteza mchezo wa pili na wakivunja rekodi kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Lake Tanganyika ambapo walikuwa hawajawahi kupoteza. Pengine makocha wa pande mbili wanazungumziaje mtanange huu?
Umeona, unaweza ukaona asilimia kubwa wachezaji wanaocheza leo wengi ni wagonjwa, lakini tumejitahidi kucheza katika mazingira kama hayo na wachezaji wamepambana, matokeo ndio yamekuwa hivyo. Lazima tukubali, hakuna timu ambayo haiwezi kukosa kufungwa.
Kiufundi sio timu mbaya sana, lakini wanatumia sana uwanja wa nyumbani.
Kutoka uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, naitwa Jacob Ruvilo, Azam Sports.
Chama cha mpira wa miguu wilaya Singida kimesema kipo tayari kupokea timu zitakazoshiriki kwenye mashindano ya mabingwa wa mikoa kutokana na miundombinu kuwa rafiki mkoani humo. Taarifa zaidi na Doris Megji.
Zikiwa siku chache zimebaki kwa mashindano ya mabingwa wa mikoa, ambapo mapema mwezi Mei mashindano hayo yanatarajiwa kuanza kuchezwa, huku Singida ikiwakilishwa na timu ya Stand Dortmund toka wilayani Manyoni.
Zilizopangwa kama tulivyozizungumza hapo awali. Tuna mikoa ya Dodoma, Singida, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara.
Kiongozi wa kikosi hichi cha Stand Dortmund katika kukielezea kikosi chake kimetokea wapi na kilipo sasa.
Kama sisi timu yetu sasa hivi tuna watu ambao tunasema ni wachezaji wa kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, ndio tumeimarisha kikosi kwa kufanya usajili ambao usajili umeshakamilika na tumeshatuma fomu TFF makao makuu, na wao kama wao wamepokea, tumelipa ada, kila kitu tumemaliza. Basi timu imeandaliwa, tuna wachezaji wasiopungua 27.
Timu 7 zimepangiwa kituo hiki cha Singida kwenye mashindano haya ya mabingwa wa mikoa. Doris Megji, Azam Sports, Singida.
Nao mabingwa wa soka mkoani Geita Gibco FC tayari wameanza kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi ya taifa ya mabingwa wa mikoa utakaoanza mwezi ujao, huku wadau wa michezo wakijitokeza kuchangia msaada wa vifaa vya michezo. Vifaa hivyo ambavyo ni jezi seti moja na mipira miwili yenye thamani ya shilingi 1,200,000 vimetolewa na mfanyabiashara wa vifaa mbalimbali vya michezo mjini Geita, Ali Twist. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Lengo la kutoa mchango huo ni kuona timu hiyo ya mabingwa mkoa inafanya vizuri katika michuano ya ligi ya taifa ya mabingwa mikoa itakayolindima kwenye vituo mbalimbali vilivyoteuliwa ukiwemo mkoa wa Geita.
Kwa nawakabidhi jezi kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha tu kwanza wana Geita, lakini ninatoa jezi nikiamini mimi kama mdau pia nina nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya mpira hapa mkoani Geita.
Kwa jinsi ambavyo wameendelea kutusapoti. Jezi hizi zitatusaidia sana kwa wachezaji wetu, pia inatupa hamasa kwamba wapo watu ambao wako tayari kuisapoti timu ili iweze kufika mbali. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Geita haujawa na timu katika ligi kuu, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba Gipco inakwenda ligi kuu. Kwa hiyo tutapambana pamoja, tutawashirikisha wadau. Tumeshajua sasa kumbe kuna wadau wa kuwashirikisha, tutakaa nao chini na kuipanga timu vizuri ili tuweze kufikia malengo ya kuipeleka Gipco ligi kuu.
Wakati huo huo, mdau huyo pia amekabidhi mipira mitano ambayo ni mpira wa soka, pete, kikapu, mkono na ule wa wavu kwa halmashauri ya mji Geita vyenye thamani ya shilingi 450,000 kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya UMITASHUMTA.
Lakini tunapopata vifaa kama hivi, basi watoto wanapata hari, wanapata moyo wa kucheza, na kwa maana hiyo wanaweza kwanza kufanya mazoezi vizuri, lakini pia wanapata ushindi.
Timu ya Gipco FC kwa sasa ipo kambini ikiendelea na mazoezi katika uwanja wa Waja shule ya msingi ambao pia utatumika katika michuano itakayozikutanisha timu 7 za mabingwa mikoa zilizopangiwa kituo cha Geita. Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Taarifa hiyo ya Esther Sumira kutoka Geita ndiyo inahitimisha Mshikemshike viwanjani. Kwa niaba ya yote, mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, usiku mwema.